Na upande roho ya uzima ndani yako. Ukiomba namna hivi utaanza kuona maisha yako yanabadilika. Na si yako tu, maisha ya watu wote wanaokuzunguka yanabadilika. Kila siku nikilala usiku na Yesu yule yule aliyepaa mbinguni yupo karibu kuja. Usiku umeendelea sana na wakati wa kuamka karibu umefika. Yes. Njia zenye kona kona zitanyoshwa na kila mwenye mwili atauona utukufu wa Mungu. Akisema, mimi nalikuja kuwabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Akishawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ataingia ndani ya miili yenu. Akiingia Yesu, akiingia ndani ya mwili wako, matumaini mapya yanakuja, amani inakuja, upendo unakuja. Anafuta machozi, anakupa furaha. Kile kicheko kilichosahauliwa siku nyingi ndani ya maisha yako kinarejea tena. Utacheka tena mpaka maadui watajiuliza unachekea nini. Utajikuta unawapenda hata waliokuwa hawapendeki. Utawapenda hata wanaokuchukia, maana kwake kuna upendo usiomalizika. Ndipo Bwana akiwa katika sinagogi moja kule Nazareti, lile sinagogi lililokuwa limejengwa kando kando ya ukingo wa mto kule Nazareti, mahali ambapo Yesu alizaliwa, mahali ambapo Yesu alilelewa, akafanya kazi ya useremala miaka 18. Alikuwa amerudi kwa ajili ya kutambulisha kazi yake nyingine ambayo kwa hiyo alikuja duniani. Alitaka kuambia watu ya kwamba mlinijua mimi kama seremala nalanda mbao, lakini mimi sikuwa seremala wa kulanda mbao. Mimi nilikuwa seremala wa kulanda mioyo ya watu. Mliniona kama seremala, lakini nataka kuambia msinichukulie kama mlivyoniona. Na akiwa katika ile sinagogi akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, na Bwana amenitia mafuta, amenituma rasmi kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kwamba watapata uhuru, amenituma kuambia wale waliofungwa kwamba watafunguliwa tena, walio na magonjwa watapata uponyaji, na maskini kuhubiriwa habari njema. Na kisha akasema, sehemu hii ya maneno haya mmeiona au mmeisikia ikitimia ilipokuwa ikisemwa kwenu. Bila shaka mtaniambia, mambo yote uliyoyafanya kule Kapernaumu tunataka kuyafanya na hapa pia. Mambo yote uliyoyafanya kule Uyahudi tunataka kuyafanya na hapa pia. Lakini nataka kuambia ya kwamba hakuna nabii anayekubalika katika nchi yake mwenyewe. Inawezekana nasikia neno hili ukitokea katika familia ambayo watu wote wamedharau.
Unasikia neno hili la Bwana ukitokea katika kabila linalodharauliwa na kila mtu. Unasikia neno hili la Bwana ikiwa wewe ni mtu usiyepata heshima, unadharauliwa hata na watoto wadogo. Yesu anatupa picha kwamba hata yeye mwenyewe alichukuliwa hivyo, wakaamini kwamba yeye ni fundi seremala. Lakini nataka kukwambia, watu wanakujua upande mmoja wa maisha yako, ule upande wa pili hawaujui. Na Bwana akiingia ndani yako, akikushika mkono, atahakikisha ule upande wa pili unajulikana pia. Malaika wakati anaenda kwa Gideon, akamkuta Gideon anatengeneza ngano ili apate kuificha mwaloni, kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha utumwa. Israeli wako utumwani miaka 7, wanatawaliwa na Wamidiani, wanalima mazao, mazao yao yanachukuliwa na Wamidiani. Wakipata chakula, chakula chote kinakuja kinabebwa na Wamidiani, mifugo yao inachukuliwa na Wamidiani. Akiwa katika mwaloni, Gideoni anasikia sauti ya malaika. Sauti ya malaika inamwambia, "E shujaa, e shujaa." Gideoni anashangaa, anasema, mimi ni shujaa? Hivi kweli kama wewe malaika, kama umesema wewe ni malaika, unaniambia mimi ni shujaa? Hivi unavyonitazama mimi naonekana kama shujaa kweli? Kama mimi ningekuwa shujaa, nchi yangu hii ingekuwa iko utumwani miaka 7?